Msanii wa kike kutoka WCB Wasafi Zuchu ameonekana kujifunza kwenye hiki ambacho amekipitia kwenye show yake ya kwanza akiwa huko Houston, na tunafahamu yuko Marekani kwa ajili ya show zake kadhaa na baadaye atarejea Tanzania kwa ajili ya kuendelea na muziki wake. Amepost kwenye Insta story yake akaandika, "As an artist nobody ever prepare you for moments like this. My show in Houston didn't go as planned, ila nashukuru kila alijitokeza kwa ajili yangu. I love you all as I'm crying and sobbing right now, ila hii leo imenipa hasira ya kufanya zaidi. Recently I lost my energy to even work hard. Kibinadamu tu I kept asking why did I choose this career, but moments like this zinanipa majibu kwamba a few chosen one hutolewa kama mfano ili ije kuwa rahisi kwa wengine. Kina Simba wanawezaje Arabi? Well, in their story kuna a lot of failures ndio pengine zinawafikisha walipo. I accept failing as a part of my success." Mwisho kunukuu alichokiandika Zuchu kwenye Insta story yake, na hii ni mara baada ya show yake ya kwanza Marekani kuweza kushindikana au kutokufanyika vile ambavyo yeye alikuwa amepanga, lakini bado ataendelea na show nyingine. Leo atakuwa Dallas, ataperform kwenye Afrima, lakini tarehe 24 atakuwa na show nyingine DMV pia tarehe 25, New York tarehe 26, Dallas tena Disemba 3, na baadaye atarejea nyumbani kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake nyingine za muziki. So hiki ndicho ambacho amekiandika Zuchu mara baada ya show yake kuweza kufeli. Mshuhudie hapa, lakini dondosha comment yako kama kumpa moyo na kumtakia heri kwenye hizi shows nyingine ambazo zimebakia na anaenda kufanya siku za hivi karibuni. Tutashuhudia pia hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram zilienda poa au ilikuwaje. Tuandikie maoni yako hapa sasa hivi, lakini hiki ndicho ambacho ameshare Zuchu kama experience yake ya kwanza kutoka nje ya Tanzania na kufanya show ambayo haikuwa successful.